Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Hivi juzi kati kumekuwa na uvumi au uzushi ambao unamhusu Queen Darlen, yani dada wa Diamond Platnumz, kuhusu kumroga Zuchu. Zuchu amekuwa mwanamuziki wa kwanza wa kike ambaye amepata mafanikio makubwa sana kwa muda mfupi. Jambo hilo limekuwa tofauti kwa wanadada au wanawake wenzake kutokana na mafanikio ambayo ameyapata. Baada ya Zuchu kusikia uvumi huu ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii, basi Zuchu hakuweza kukaa na dukuduku lake moyoni, akaamua amjibu Queen Darlen kwa kuandika hivi katika ukurasa wake official wa Instagram. Moja kwa moja maneno haya yanadaiwa kwamba amempiga dongo Queen Darlen kwa kile ambacho Zuchu amekiandika. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi. Ameandika kwa Kiingereza, nitakusomea alafu nitakutafsiria kwa njia ya Kiswahili. Ameandika hivi: "One of the biggest lesson I have learned from my journal is that of the bigger you grow, the fake people around you become fame has press and in the most cases is losing people. People you possibly thought you know or trusted become stranger is no time war, but they is called real life." Akaweka hashtag ya mpiga picha wake. Zuchu kwa njia fupi sana amekusudia hivi: siku zote katika maisha unapozidi kufanikiwa ndipo unapozidi kujifunza vitu vingi sana. Kuna watu ambao wanaweza kuwa karibu yako na kuna watu ambao hao unadhania kwamba ni tegemezi au ni watu ambao unategemea katika mafanikio yako, lakini kwa muda mfupi unakuja kugundua kwamba watu hao wana chuki na kile ambacho unakifanya na kile ambacho umepata katika maisha yako. Yaani Zuchu kutokana na mafanikio yake alizania kwamba Queen Darlen angekuwa karibu yake kwa kutoa sapoti. Tunajua kwamba Queen Darlen amekuwa katika game la mziki kwa muda mrefu sana. Sasa kutokana na Zuchu kuingia juzi tu katika game la mziki, alitegemea kwamba Queen Darlen angekuwa bega bega kwa bega na yeye kuweza kumsaidia kutoboa na kufika mbali zaidi, lakini mwanadada huyu amekuwa na chuki juu yake hadi kufikia hatua ya kutaka kumroga na kuondoa nyota ya Zuchu. Maneno hayo inadaiwa kwamba Zuchu amemkusudia Queen Darlen kutokana na comments ambazo watu wengi wamekuwa wakikomenti katika peji hiyo. Kuna mmoja ameweza kukomenti hivi: "Zuchu, siku zote usisikilize au kuamini uzushi ambao watu wanaongea, ila kuwa makini na watu ambao wanakuzunguka. Hakuna mtu ambaye anataka ufanikiwe katika maisha yako. Queen Darlen sasa hivi ukilinganishwa na wewe, wewe uko mbali sana, na kwa muda mfupi umeweza kufika mbali kumpita huyo Queen Darlen. Sasa amekuwa mama watoto tu pale nyumbani. Mwache, achana naye, endelea kusali na kutunza ibada ili yote ambayo amekupangia juu yako yasikufikie." Wengine wamekuwa wakimlaumu sana Queen Darlen kwa kile ambacho amekifanya kwamba sio utu wa kibinadamu. Yaani mzako anafanikiwa, wewe unaenda kwa waganga ili ashuke na apotee. Yaani hiyo haijakaa poa kabisa katika maisha yetu. Siku zote mwenzako anapofanikiwa na kuiona njia ya mafanikio, jambo kubwa ambalo wewe unapaswa ni kumshika mkono na kumpeleka kule ambapo anahitaji kwenda, yaani kumwonyesha njia ambayo yeye akiipita atazidi kufanikiwa zaidi na kufika mbali, kwani anapofanikiwa yeye ndiyo umefanikiwa wewe. Watu wengi wamekuwa wakimshauri Zuchu kwamba asijali na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, akipuuzie, huku akiendelea kumwomba Mungu kwamba amwepushie na kile ambacho kimeonekana na watu na kimesikika na watu. Zuchu ni mmoja kati ya msanii ambaye Mafanikio yake yamewashangaza watu wengi sana. Hadi sasa kupitia akaunti yake ya YouTube ana subscriber milioni 1, yani amemzidi huyo Queen Darlin kwa muda mfupi. Siku zote wanawake huwa hawapendani, yani mwanamke akimwona mwenzake amefanikiwa, basi kuna kama dukuduku ambalo mwanamke huwa nalo na hujenga chuki kwa mwenzake. Hii ni sawa na upande wa Queen Darlin. Baada ya Zuchu kufanikiwa, basi Queen Darlin ni kama amepata dukuduku katika moyo wake. Yani mafanikio ya Zuchu yanamwendesha resi sana Queen Darlin. Lakini kutoa ushauri tu kwa Queen Darlin, Zuchu ikiwa atafanikiwa, basi hata yeye mafanikio yake yataonekana, kwani Zuchu anaimba na Queen Darlin ana rap. Jambo hilo limefanya watu hawa wawili kuwa tofauti. Queen Darlin kwa kipindi kirefu sasa hakuweza kutoa wimbo wowote, kitu ambacho kinamfanya aendelee kupotea katika gemu ya mziki. Zuchu ameshashinda tunzo pale ya mwanamuziki chipukizi South Africa, lakini Queen Darlin hakuweza kushinda tunzo yoyote hadi kufikia sasa. Jambo hilo linaonyesha kwamba Zuchu atafika mbali sana kuliko Queen Darlin. Na siku zote mtu ambaye unamchukia ndiye mtu ambaye anazidi kufanikiwa na kukuacha mbali kabisa. Zuchu amezidi kufanikiwa na kufika mbali sana kuliko Queen Darlin. Jambo ambalo Queen Darlin anapaswa kujifunza ni kuwa siku zote mtu msaidia afike mbali, kwani anapofanikiwa yeye ndipo anapokufanikiwa Queen Darlin. Mabifu, kuendana kwa waganga ni mambo mabaya sana ambayo yanatisha kabisa. Jambo ambalo Queen Darlin anapaswa kufanya ni kumsamehe Zuchu ikiwa amemkosea, sio hatua ya kwenda kufika kwa waganga. Na Zuchu hatakiwi kuweka kinyongo kwa Queen Darlin, amchukue kama ni dada yake na amsamehe na endelee kufanya kazi zake kama kawaida. Hayo ni moja kati ya mambo ambayo Zuchu ameweza kushauriwa na mashabiki ambao wamekuwa wakipenda kazi zake na kumtakia mema katika mafanikio yake ya mziki, yani ndani na nje ya Tanzania. Nadhani sakata la Zuchu na Queen Darlin umeweza kulisikia na kulifuatilia sana. Wewe ikiwa mdau wa mziki wa hapa Bongo, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea kutrendi ndani na nje ya Tanzania? Ninachokuomba udrop comment yako bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi The One Official, sina zaidi. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike na comment, bila kusahau kugusa alama kengele ili usipitwe na updates mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi ndani na nje ya Afrika. Asante.